A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Wa qala aidan ad-dinu an-nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia juu ya wale watu ambao wanaodai, wanaosema. Kuna watu wanasema kwamba sisi Mashia tuna Qur'ani yetu. Mashia tuna Qur'ani yetu. Na wanasema hivyo pasi na kujua kwamba wanafanya makosa makubwa. Wanafanya makosa makubwa. Qur'ani ni moja aliyopokea nani? Iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu ikapita kwa Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril akamletea Mtume Muhammadi na Mtume Muhammadi akaifanyia kazi. Hiyo ndio Qur'ani. Ni hiyo tu, hakuna nyingine duniani. Mpaka mtume kaondoka katika ulimwengu huu, basi ameiacha hiyo Qur'ani. Sasa leo akatokea mtu mwingine au watu wengine au kikundi chengine kikasema hapana bwana, na hawa Mashia wana Qur'ani yao. Sasa kwanza inaonesha hawajafahamu Qur'ani, ili iitwe Qur'ani inakuwaje. Kwa hivyo hatukusudii kuzungumza kwa maneno ya watu wa kisasa rada ati tunarudi tunaradi. Tunakusudia kwamba katika mawaidha yetu haya Allah tunamuomba atuwezeshe ili yawe ni mawaidha ya kufahamishana, watu waelewe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mtu anaweza akaliona jambo dogo mafumu, Mtu akaona jambo hili dogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu likawa kubwa sana. Mtu anaweza akaona anafanya kosa dogo, lakini kumbe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala likawa ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo kama tulivyozungumza kwamba, au kama alivyosema Allah, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika ya wale watu ambao wanamzulishia Mwenyezi Mungu urongo, watu hawa hawawezi kufaulu. Na kusema kwamba kuna Qur'ani mbili katika dunia hii moja, katika umma wa Muhammad mmoja, wewe ukasema kwamba ziko Qur'ani mbili, basi ushamzulia Mwenyezi Mungu uongo. Na kabla ya hapo ingekuwa vizuri tuambizane kidogo, tushituane, tuzinduane. Sio rada, hatumo kwenye kuradiana hapa, lakini tumo katika kufahamishana, kwa sababu haya mambo yanataka watu kufahamu. Wengine wanasema kama nyimbo tu, lakini hawajui nini wanachokisema, uzito wanaoyasema, ubaya wanaousema hawajui. Kwa hivyo tunafahamishana ili iwe Qur'an hii iitwe Qur'an, lazima ya kwanza iwe imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maneno yanayoitwa Qur'ani yawe yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayatoki mahali pengine. Lakini pia yawe ni maneno ambayo aliyokabidhiwa Sayyidina Jibril kutoka kwa Allah, yaingie kwa Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Yakitoka kwa Sayyidina Jibril maneno hayo ambayo yanaitwa Qur'ani yaje yamfike Mtume Muhammad hapa duniani. Sasa yakifanikana maneno ya namna hiyo yaliyotoka kwa Allah, yaliyochukuliwa na Sayyidina Jibril akaletewa hapa duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa hiyo ndio itaitwa Qur'an, na inakuja kwa matokeo maalum, kwa maalum yanatokea matokeo, halafu kwa matokeo hayo ndio inakuja aya. Na Qur'ani hii ina juzuu 30 tu basi. Kwa hivyo ili iwe Qur'ani au watu waseme Qur'ani, lazima iwe na sifa hizo. Sasa leo watu wanasema kwamba sio Mashia tuna Qur'ani yetu. Hakuna Shia mwenye Qur'ani, wala Shia hajaunda Qur'ani, wala Shia kuanzia Ahlubaiti.
Kuanzia khalifa Sayyidina Ali bin Abi Talib, baada ya kufa Mtume haikushuka tena Qur'ani, ikawa ndio pale pale. Kwa hivyo mtu akisema kwamba kuna watu wana Qur'ani yao, lazima atueleze hiyo Qur'ani ilitoka kwa nani, ilipita katika mfumo ule tuliouzungumza, itoke mbinguni, aichukue Saidina Jibrili aje ampe Mtume Muhammadi, halafu sasa ifanyiwe kazi na waumini. Je, imepata mfumo huo? Imepita katika njia hiyo? Sasa iliyopita katika njia hiyo ni hii Qur'ani tunayoiona peke yake, peke yake, hakuna Qur'ani nyingine. Na kama mtu atalazimisha kwamba ipo Qur'ani au Mashia wana Qur'ani, basi aeleze Qur'ani hii ilipokelewa na nani? Nani kapokea? Ilitoka kwa Jibril ikafika kwa nani? Au pana mahali hapa labda Jibril kafanya khiana, au pana mahali hapa labda Mtume Muhammad baada ya kupewa nyingine akaficha, akaleta, akauzungumza, na nyingine akawekea Ahlulbaiti. Kwa hivyo anaisema maneno haya kwamba kuna watu, kuna Mashia wana Qur'ani yao, basi ajue anafanya maasi makubwa. Waman adhlam mimman iftara ala Allahi alkadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayesema juu ya Mwenyezi Mungu urongo? Kwa hivyo tunachokizungumza, Qur'ani ni moja iliyoshuka kwa Mtume Muhammad, na wanaosema kwamba kwa kulazimisha wanayo. Sasa zaidi ya karne tatu watu waambiwa waitoe, basi si mnasema wanayo, basi mnaijua ilipo eti. Sasa itoeni, wanatakiwa waitoe, waseme Shia wana Qur'ani yao, na Qur'ani yao ni hii. Tena hii Qur'ani imetoka wapi? Maanake mpaka iwe Qur'ani lazima imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka iitwe Qur'ani lazima iwe imetoka mbinguni, lazima iwe imeshushwa na Jibril, lazima iwe imepokelewa na Mtume Muhammad. Sasa hiyo itaitwa Qur'ani. Lakini yoyote mwingine atakayepokea au atakayetajwa, hakuna aliyepokea, lakini watu kwa mapenzi yao na chuki zao na husuda zao wakalazimisha kwamba ipo. Haya, je, imeletwa na nani? Imepokewa wapi? Kwa matokeo gani? Na halafu pia tuna haki ya kuuliza, tuna haki kuuliza kama ipo kweli, ina juzuu ngapi? Qur'ani hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiacha ina juzuu 30. Sasa wale waliosema wanayo Mashia Qur'ani nyingine, basi tunawauliza hii Qur'ani ya Mashia ina juzuu ngapi? Na aliyeipokea nani? Na sababu ya kushuka, maanake kila kitu, kila aya katika Qur'ani ina sababu nuzuli, ina sababu ya kushuka kwake. Na ilikuwaje mpaka aondoke Mtume aache moja? Lakini sasa hivi yazungumza kwamba ziko nyingine, wako wengine wamepewa Qur'ani. Inna alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah anasema wale ambao wanazusha juu ya Mwenyezi Mungu urongo hawawezi wakafanikiwa, hawafaulu kamwe. Tunachojua Qur'ani ni moja, juzuu 30, ilitoka mbinguni. Ilipotoka mbinguni akaja nayo Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam. Alipofika hapa ardhini akamkabidhi Mtume, tena kidogo kidogo, kwa kutokana na matukio. Hii ndio inayotambuliwa. Na baada ya kutimia Qur'ani yoyote ilifungwa. Allah alifunga, akasema kuanzia sasa dini imetimia. Na mafuhumu, dini imetimia. Na katika kutimia dini kwamba sasa watu wameridhiwa na Allah kuwa wawe Waislamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo tumeitimiliza dini yenu.
Wa atmamtu alaikum ni'mati, na tumetimiza juu yenu neema zangu. Allah anasema tena mwisho akasema fala takhshawhum wakhshawni. Sasa hivi wasiogope tena makafiri, bali watu wanatakiwa wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya kumalizika ikaja na komeo ikafunga pap, Qur'ani imekwisha. Sasa wale wanaosema kwamba kuna nyingine watambue kwamba wanasema maneno ni ya ambayo sio, na Qur'ani hii ndio ile inayotueleza sasa. Nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nani? Wa nyumba ya Mtume. Allah anamwambia Mtume atuambie mafuhumu. Nimekuachieni kitabu, taraktu fikum thaqalaini. Inafungwa tena hapo Qur'ani. Mtume sasa anataka kuondoka, muda wake wa kufa umefika. Anatoa maelekezo kwa masahaba, anatoa maelekezo kwa Waislamu wote duniani waliokuwepo wakati ule, tuliokuwepo sasa hivi na tunaokuja mbele. Anawaambia taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili. Thaqalaini, vizito viwili. Tena akamwambia kama mtashikamana navyo hivi vizito viwili hamtopotea milele. Haya, tueleze basi Mtume, ni vitu gani hivi umma wako ukisikizana navyo hawatopotea milele? Kitabu wa Ahlulbaiti. Mtume bado siku chache afariki, akasema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Kitabu yaani Qur'ani ile anayoiacha yeye, nimeiacha, naondoka sasa. Mimi sitokuwa tena mtu wa kitabu, naondoka. Nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Tena akatoa guarantee, kama mtashikamana napo vitu viwili hivi, lan tadhilu abada. Kama mtashikamana na kitabu na kama mtashikamana na watu wa nyumba yangu Ahlulbaiti, lan tadhilu abada, hamtopotea milele. Kwa hivyo wakaachiwa hapa Waislamu mambo mawili. Tena Mtume kasema vizito viwili, shikamaneni na kitabu, ani Qur'ani ndio hii kuanzia juzu ya kwanza mpaka 30, na shikamaneni na watu wa nyumba yangu, yani watu wa nyumba ya Mtume, watu waliotokana na nasabu ya Mtume. Tena akasema mukishikamana na hawa hamtopotea milele. Kwa hivyo Shia kuna ushahidi wa kutosha kwamba wao ndio wanaoongoza kwa kuyafuata maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashia duniani, wala hakuna dhehebu jengine wala hakuna kundi jengine litakalosema kwamba eti wameikamata Qur'ani sawa sawa na wamekamatana na nyumba ya watu ya Mtume, nyumba ya watu wa Mtume. Hakuna. Wote wanagusagusa hapa hapa, wanaacha, wanakubali hili hili wanaacha, wanakwenda kule, huko hawendi. Lakini ni Mashia peke yao duniani, peke yao ndio wameshikamana na maelekezo haya ya Mtume, nimekuachieni vizito viwili, na hiyo ndio Qur'ani. Haya, cha kwanza Qur'ani, na hakuna Qur'ani mbili. Haya ni maneno ya uzushi. Wa man adhlam mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayezusha juu ya Mwenyezi Mungu urongo, kuambia watu kwamba hawa wana Qur'ani yao. Ipi imeteremka kwa nani? Je, tuna mapokezi tunaosema watu wa Ahlulbaiti kuanzia Ali, Hassan, Hussein, hawa waliwahi kusema au waliwahi kusemewa na Mtume kwamba hawa nao watapokea aya na hawa nao watapokea Qur'ani? Mtume kawazungumza hawa wataisimamia Qur'ani. Kwa hivyo tunamalizia kwa kusema kwamba sasa ni kosa nazungumza tena, namalizia, sio radi haya maneno, sio radi, sio radi haya maneno, tunafahamishana. Hakuna Qur'ani ya pili, hakuna. Na wanaosema ipo Qur'ani ya pili watuambie, watuoneshe au na watuambie hii Qur'ani inayotegemewa. Wenyewe wanakataa. Mtu anasema naifuata, na kwa kweli kachukua mpaka maneno ya Mtume ya mwisho, nimekuachia kitabu na watu wa nyumba yangu. Haya maelezo yametolewa na Mtume, nimekuachieni kitabu, Vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu. Na kama mkishikamana navyo kitabu, atakayeshikamana na kitabu, atakayeshikamana na watu wa nyumba ya Mtume, jawabu yake Mtume anasema lan tadhilu abada, lan tadhilu abada, lan tadhilu abada. Mashia wameshika hapa, na leo tuna challenge, hakuna watu walioshikamana na maneno haya ya Mtume, kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Tuna challenge wa kuwapiku mashia, hakuna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.